Ndugu wanahabari, mnamo katika miezi mitatu iliyopita kuna kazi ambayo tuliifanya kule Maroroi ambayo ilikuwa baada ya taarifa kupokelewa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ambapo eneo lile ni eneo la kilimo cha umwagiliaji. Sasa ofisi ilipokea taarifa ambayo ilikuwa inahusisha vitendo vya rushwa kwa baadhi ya wasimamizi wa ule mradi ambao walikuwa sio waaminifu. Kwa hiyo baada ya taarifa hii kupokelewa, ofisi iliweza kufanya kazi ambayo ilifanikisha mmoja wa wasimamizi wa eneo hilo ambao alikuwa sio mwaminifu, alikamatwa kwa kitendo cha kuomba na kupokea rushwa. Na eneo hili labda kwa historia kidogo lina mfereji ambao unahudumia watu zaidi ya 400. Sasa na eneo hilo wanaendesha kilimo cha umwagiliaji ambacho ni vitunguu maji pamoja na vitunguu swaumu. Sasa kuna utaratibu wa usimamizi, namna ya kufungulia yale maji ili yaweze kulisha hizo bustani au hayo mashamba ya vitunguu maji na vitunguu swaumu. Kwa hiyo sasa kama nilivyosema awali, kuna watendaji ambao sio waaminifu, kwa hiyo wakawa wanatumia hiyo kama fursa ya kuomba na kupokea rushwa ili waweze kufungulia hayo maji yaweze kupita kwenye hayo mashamba na kumwagilia kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo baada ya sisi kupokea taarifa ile, uchunguzi ulifanyika na uliweza kuthibitisha hizo tuhuma, na uchunguzi ule uliwezesha kukamatwa kwa mmoja wa hao ambao walikuwa wanajihusisha na hivyo vitendo, na tuliwakamata washtakiwa wawili, sio mmoja, naomba hapo mtarekebisha. Washtakiwa waliokamatwa walikuwa ni wawili na walifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2022. Watuhumiwa wote walikiri kutenda kosa hilo mbele ya mahakama na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 au kulipa faini ya milioni 1 kila mmoja. Kwa hiyo kwa watuhumiwa wawili walipigwa faini ya milioni 2, ambapo watuhumiwa hao walilipa faini hiyo ya milioni 2 kwa watuhumiwa wote wawili, na shauri lao lilihitimishwa mahakamani. Kwetu sisi kama ofisi tunaona haya ni mafanikio makubwa kwa sababu kama tunavyofahamu sasa hivi msisitizo wa taifa ni kujiajiri. Tunasisitiza sana wana vijana, wananchi wajiajiri, na hawa kweli walitekeleza wito huo, wakawa wanafanya shughuli zao za kujiajiri na kuzalisha. Lakini kama tunavyofahamu, kuna siku zote katika taasisi au katika maeneo namna hiyo kuna ambao sio waaminifu, na kama ambavyo nimeeleza, ofisi ilifanikisha na wakakamatwa kufikishwa mahakamani ikiwa pamoja na kulipa faini hiyo. Kwa sasa baada ya tukio hili, ufuatiliaji umeendelea, lakini wale ambao walikuwa wamehusika na hiki kitendo wameondolewa kama sehemu ya wasimamizi. Kwa kuna wasimamizi wengine, na malalamiko ya aina hii pale katika huo mradi au katika hayo mashamba yamepungua, usemi yameondoka kabisa, kwa sababu sasa hatua zimechukuliwa na wameona kwamba kitendo chochote cha rushwa hakistahimiliki wala hakivumiliki, na ambaye atapatikana atakapothibitika basi sheria itachukua mkondo wake.